Tarehe 17 mwezi Juni 2023 tumecommission bomba la kupokelea gesi kutoka KOJ kuja hapa depo yetu ya gesi ya ORXY Gas Tanzania Kigamboni. Na kabla ya hapo tulikuwa tuna bomba dogo lenye diameter ya inchi 6, na sasa tumekamilisha mradi wa bomba kubwa lenye diameter ya inchi 10. Faida za mradi huu ni katika kuanza mpango wa kwanza wa kuongeza ufanisi na operation ya uuzaji wa gesi kwa ujumla hapa nchini. Kwa maana ya kabla tulikuwa kwa kutumia bomba dogo tunaweza kupokea mzigo kutoka kwenye meli kwa muda usiopungua masaa 30. Kwa mfano mzigo wa metric tani 2500. Lakini baada ya kuongeza ukubwa wa bomba la kupokelea gesi, sasa tunaweza kupokea ujazo ule ule wa metric tani 2500 kwa muda uliopungua wa hadi masaa 20. Kwa hiyo kwa namna kubwa zaidi tumeweza kupunguza muda wa meli kusubiria pale bandarini katika kushusha ili kuweza kurudi na kwenda kuchukua mzigo mwingine. Lakini zaidi sasa tumekuwa tuna mabomba mawili. Bomba la kwanza lile la inchi 6, lakini pia na ili bomba jipya la inchi 10. Faida yake ni kwamba endapo kutakuwa kunahitajika kufanyika maintenance, tutakuwa tunatumia bomba mojawapo wakati bomba lingine likifanyiwa maintenance. Mradi wetu ulianza rasmi Disemba 5 mwaka 2022 na tumefanikiwa kama nilivyotangulia kusema kucommission tarehe 17 mwezi Juni 2023. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunasema project yetu imekamilika ndani ya miezi 6. Jumla urefu wa bomba ni kilomita 2.8. Yes, ambapo ndani yake mita 960 bomba limepita baharini kutokea bandarini kuja ng'ambo ya Kigamboni.
Serikali ina ajenda kwamba watu wote watumie gesi na at least kwa miaka hii 10 inayokuja tutoke ile 5% ya wanaotumia gesi, wanaotumia nishati safi mpaka kufikia 80%. Na ndani ya mwaka mmoja taasisi zote kubwa kubwa zihamie kwenye nishati safi ya kupikia. Sasa tunaposema nishati safi ya kupikia maana yake nini? Lazima hata sisi wadau tuongeze uwezo wa kufikisha hizo gesi mpaka sehemu zote za vijiji. Kumbuka kwamba zamani tulikuwa tuna uwezo kupokea gesi kidogo, kwa hiyo labda ilikuwa na changamoto kubwa sana kuweza kusambaza gesi kwa wingi sehemu zote za Tanzania. Sasa hivi tumeongeza capacity ya bomba na tunaongeza tenki kubwa muda si mrefu. Kwa hiyo sasa inatupa sisi uwezo mkubwa zaidi wa kuweza kuhudumia jamii kubwa sana ya Tanzania milioni 64 na 60 na kwa muda mfupi sana, kwa haraka zaidi, na pengine kukizi ile soko, kukizi ile hitaji la huduma za nishati safi ya kupikia kwa watu wote. Hapo kuja kufanya juhudi kama hizi, hii ni pesa nyingi sana, ni mabilioni ya pesa yanatumika kwenye kujenga vitu kama hivyo. Sasa juhudi kama hizi zitatusaidia pia hata kwa mwananchi akiziona aone kwamba kweli watu wapo serious na tumedhamiria kweli kubadilisha maisha ya watu. Na pia zaidi hapo, ORXY tumekuwa tukitoa misaada mbalimbali kwenye taasisi, tunagawa mitungi. Mmekuja kuiona sehemu nyingi tumegawa zaidi ya mitungi 7,000 kwa muda wa mwaka mmoja tu. Yote hii ni kutoa mfano kwamba watu sasa ni muda wa mabadiliko, sio tena muda wa kukaa kutumia kuni, mkaa. Ni kwamba sasa kila mtu yupo serious kuleta mabadiliko ya kweli. Mabadiliko ya kweli yanaanza na sisi wadau, na pia tunaomba sasa yaende kwa mwananchi moja moja, kila mtu ahamie huko. Kwa ujumla wote tuokoe nchi yetu, tuokoe mazingira na tuokoe miti.
Antigon Kavishe. Mimi ni meneja wa hapa Kigamboni Depot, na hiyo tarehe 17 pia nilihusika katika kukamilisha huu mradi ambao umeanza. Lengo ni kupunguza ule muda wa kupokea na pia kuhakikisha yule mteja wa mwisho haishiwi na product. Tunahakikisha kwamba muda wote mteja anapokuja hapa anapata ule mzigo anaohitaji kwa muda unaotakiwa. Kwa sasa ndo faida ambayo wanaipata yule mlaji wa mwisho.
Ni kuhakikisha muda wote mzigo upo.